Na mtazamaji wa Asili TV Online, tumepata nafasi ya kutembelea kituo cha kulelea watoto yatima ambacho pia ni shule kinaitwa Kiseru Help Children Pre and Primary School. Niko hapa na mkurugenzi wa kituo hichi. Madam, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Jambo, pole na majukumu.
Asante sana.
Na tumepokea ugeni gani leo bwana hapa?
Leo katika kituo chetu cha Kiseru Help Children Center tumepokea ugeni mkubwa sana.
Naam. Yes.
Tumepokea ugeni wa mkuu wa wilaya amekuja hapa kuleta sadaka, lakini mkuu wa wilaya amekuja kumwakilisha mkuu wa mkoa, lakini pia amemwakilisha na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Rais. Okay, wewe kama mkuu wa kituo mapokeo umeyapokeaje juu ya ugeni wa DC?
Kwa kweli imekuwa ni surprise kwangu, imekuwa ni kitu surprise sana kwa sababu nilitamani sana angalau DC kufika mahali hapa kuona watoto wake ambao tunawalea katika kituo chetu.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kupokea ugeni huu kwangu imekuwa ni faraja kubwa mno. Ninaamini kwamba Tanzania imetujua, Mama Samia ametufahamu, lakini ulimwengu umetutambua kwamba Kiseru tupo.
Nini madam wito wako kwa serikali juu ya hii hatua ambayo ama tukio ambalo limetokea leo, ujaji wa mheshimiwa wa mkuu wa wilaya ya Kilosa, unatamani liwe endelevu kwa kituo chetu ama inakuwaje? Unaonaje wewe?
Wito wangu katika tukio hili la leo, ninaomba iwe ni tendo endelevu.
Naam.
Iwe ni tendo endelevu kwa sababu nasi tunaendelea kupata watoto siku hadi siku. Tunawapokea watoto lakini wana uhitaji mkubwa wa siku hadi siku. Hivyo ninaomba kwa sauti hii ambayo mimi mkurugenzi au mlezi ninaitoa kwa Tanzania na kwa mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan, ninaomba tukio hili lisiwe ni la mara moja.
Naam.
Iwe ni tendo endelevu, iwe ni tendo ambalo lipewe kipaumbele, lakini ipewe heshima yake kubwa, kwani kufanya hivi ni tendo ambalo linampendeza hata Mungu wa mbinguni. Ndio.
Asante. Neno la kuambia Watanzania wengine, kuwashawishi, kuambia kwamba namna gani ambapo wanaweza kugusa kuendelea kutoa sadaka zao katika kituo chetu, hebu mwambie Watanzania kupitia Asili TV Online hapa sasa.
Okay, kupitia Asili TV Online ninapenda kuambia Watanzania wafuate nyayo za Mama Samia Suluhu Hassan.
Yes.
Upatapo pesa, upatapo chakula, umkumbuke yatima.
Yes.
Kwa sababu dini iliyo safi ni ile ya kutunza yatima. Neno la Mungu linasema. Hivyo mimi ninaomba Watanzania wenzangu tumuunge mama mkono, tusirudi nyuma, tuwe ni watoaji. Ili hii itatutengenezea kutengeneza sifa kubwa sana katika Tanzania yetu, lakini katika vituo vyetu, na pia itatutengenezea urafiki mkubwa kati ya viongozi wetu na watoto wetu, Watanzania wetu na watoto wetu. Ninaomba tusiishie hapa.
Yes.
Ninaomba tusione kwamba ni tendo la kutupa kitu kwenye shimo la takataka. Hapana, unawekeza kama neno la Mungu linavyosema kwamba tuwekeze kwa sadaka zetu.
Ni nzuri kwa viongozi, lakini pia hata kwa Mwenyezi Mungu anatuongezea baraka.
Ni kweli, ni kweli.
Naam, huyo ni mkurugenzi wa hichi kituo cha kulelea watoto yatima kutoka hapa Dumila, Morogoro. Amekupa maelezo kibao kuhusiana na ujaji wa Mheshimiwa DC mkuu wa wilaya ya Kilosa. Changamoto ambazo zinawakumba katika hichi kituo, labda kuweza kufikia kwa jamii kuona namna gani ambavyo wanaweza kuwasaidia.
Sawa. Sisi kama unavyoona kituo chetu kinamiliki watoto 40 na ni kituo ambacho bado kinahitaji kustawishwa kwa kiasi kikubwa.
Yes.
Hivyo inakumbwa na changamoto kubwa sana ya wigo, uzio.
Ndio.
Ukiangalia tuko peupe sana na tunapokea watoto ambao wengine wamelawitiwa, wengine wamefanyiwa ukatili wa kuuawa wazazi wao. Sasa usalama unakuwa ni mdogo kwa sababu hatuna uzio, lakini nyumba tunalala watoto wetu ni ile pale. Unapoona ile nyumba ni ndogo sana, bado haitutoshi kwa ajili ya huduma ya malazi ya watoto. Ninaomba kwa anayesikia sauti hii, kwa anayeguswa, yeyote ambaye anatamani kutusapoti kwa namna moja au nyingine, aweze kutusapoti tuweze kupata nyumba ya kulala watoto, lakini tuweze kupata uzio. Lakini watoto wetu wanasoma kwa elimu ya English medium. Hapo ungewagusa nadhani ungekimbia. Ni Kiingereza kimelala, na hii tumefanya kwa ajili ya kuwatengenezea msingi mzuri wa elimu.
Kweli.
Hivyo kama unavyoona madarasa yetu bado pia hayajakamilika.
Yes.
Bado tunahitaji madarasa ili tuweze kueneza kuwapa mahitaji ya elimu. Nategemea Kiseru tutapata madaktari, tutapata masamia, lakini pia tutapata watu ambao ni watumishi wazuri ndani ya serikali yetu ya Tanzania. Ninaomba kwa yeyote anayehitaji kuisapoti Kiseru, kwa yeyote anayetaka kutuunga mkono kivyo vyote atakavyojaliwa, atumie namba ifuatayo:
Naam.
0654278273.
Nyingine?
Namba nyingine 0623 20 30 19.
Kwenye mitandao ya kijamii hatupo?
Kwenye mitandao ya kijamii unatupata Instagram kwa jina la Kiseru Help Children Center.
Naam.
Na ndio mtandao ambao sasa hivi tunatumia, bado tunaendelea kufungua mitandao mingine.
Asante sana mkurugenzi wa hichi kituo, Mungu akubariki sana kwa moyo wa upendo. Na mimi natarajia kuona Watanzania wamekutazama na wamekusikia na wataguswa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuweza kuleta chochote ambacho Mungu amewajalia. Pole na majukumu na hongera sana na asante kwa muda wako.
Asante sana, na mimi nawashukuru sana Asili TV kwa kututembelea na kushirikiana pamoja nasi katika matukio.
Asante.
Mungu awabariki, karibuni sana.
Amin. Asante sana. Na huyo alikuwa ni mkurugenzi ama mkuu wa kituo cha Kiseru Help Children Center Pre and Primary. Kwa hiyo tumepata kuona na tumepata kuelewa kwamba leo tuko na ugeni wa Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Kilosa, Mheshimiwa Shaka Abdu Shaka, mkuu wa wilaya ya Kilosa, kwa ajili ya kuleta sadaka kupitia amemwakilisha mkuu wa mkoa, lakini pia mkuu wa mkoa na yeye pia amemwakilisha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kutokea hapa kituo cha Kiseru hatuna la ziada. Mimi naitwa Moses King Drama. Endelea kusubscribe pamoja na kushare, kucomment kwenye channel yetu, uendelee kupata matukio moja kwa moja kutoka hapa Dumila Morogoro. Asante kwa muda wako. Next time.
Yeah.